Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro pote munapatikana, tunamikaribisha kuweza kufata taarifa ya habari katika lugha bora la Swahili. Taarifa hii habari ni kutoka hapa tarafani Moba, jimboni Tanganyika, nchini DRC. Itaweza kusomwa nami mtangazaji Lucien Lienda, na kwenye upande wa ufundi umeshikiliwa na Chief Executive Atanazi Mukeya, na si wote tukiwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Lakini kabla ya kuendelea, fateni kwanza vichwa ambavyo tuliweza kumiandalia. Mwili mmoja pasipo uhai wa baba mwenye umri wa miaka 71 uliweza kukutwa ukizikwa ndani ya mchanga kwenye kijito Kamilimba. Ilikuwa ni siku ya tatu tarehe 11 mwezi wa 4 mjini Katende pembeni ya ziwa Tanganyika. Mengi mutayafata baadaye. Na administrator wa tarafa ausikae na kazi pia siasa alimeweza kurudi nafasi yake ya kazi. Ilikuwa ni siku ya tano tarehe 6 mwezi wa 4 akitokea mjini Kalemie. Basi lengo la safari yake mutayafata tu katika taarifa hii ya habari. Na ingine ambayo tuliweza kumiandalia ni kufariki kwa mama mmoja akikadiriwa kuwa na miaka 50 pale maeneo ya Kala mashambani Kapambala. Aliweza kufariki baada ya kupigwa na mtu mmoja asiyejulikana. Habari kamili. Mwili mmoja pasipo uhai wa baba mwenye umri wa miaka 71 uliweza kukutwa ukizikwa ndani ya mchanga kwenye kijito Kamilimba kwa siku ya tatu tarehe 11 mwezi wa 4. Kamilimba ni kijito kinachofanya mpaka na kijiji cha Katende na kile cha Nkondwe, ni pembeni ya ziwa Tanganyika mnamo kilomita yapata 12 na mji wa Kirungu. Alipohojiwa kiongozi wa kijiji cha Katende amesema baba huyo amekutwa amekusha fariki wakati alipojaribu kuvuka kijito hicho ambacho kilikuwa tayari kimekwisha kujaa na maji ya mvua wakati alipokuwa akitoka shambani. Na hiyo ni baada ya kuterezeka kwenye jiwe ndipo baba huyo aliweza kubebelewa na maji hadi kwenye ziwa Tanganyika. Kisha uchunguzi wa tukio nalo shirika la usalama, mwili huyo uliweza kuzikwa na wanamemba wa Msalaba Mwekundu. Basi tumsikilize kiongozi wa mji wa Katende alipoujiwa na watangazaji wetu kupitia simu. Huyu hapa.
Sikuwa na habari yoyote, nilikuwa nyumbani mwangu. Niliona wangu wakaya kuniletea habari kama wanampasha, kama wanaona maiti na vyoelewa na mtoni. Niliposhuka pale nikaenda kukutanisha, ni kweli mtu alishakufa. Hatukujua alikuwa namna gani, kwa kuwa sura yake ilikuwa kufichana chini. Basi nikapasha kwa Grand Chef Manda, nikapasha kwa polisi. Walipofika ilibidi watafute Croix Rouge. Ili Croix Rouge alipopatikana ndio mgeuza, tukaona sura yake, ndio watu wakamtambua. Kumbe ni mzee mmoja alikuwa anabakia pale juu mlima, na ni mgeni, nyumba yake alijenga mwaka huu kilisha kitwa, na kumbe ni mzee, mtoto wake kukuregeza. Ni hapo akaenda kuita jamaa yake akaja kumchukua ule mzee. Kisha nilipata nani identite yake asubuhi, nikafuatilia kwa mzee mke wake, niliwauliza kadi yake tunaweza kuipata? Ndio, alizaliwa 1947. Nikawauliza huyu mtu alikufa alikuwa anatoka wapi au alikuwa anakwenda wapi? Wakanieleza ya kama waliamka asubuhi wote wawili, mke na yeye pamoja, walienda shamba. Kufika kule shamba, huyu mzee alikuwa ni mkubwa wa kanisa, aliona muda anamtimia, ndio akaacha mke wake akamwaga kama mimi nashuka kujiandaa niende kanisani. Sasa fasi alienda kuvuka, ndio alipenda kuvuka chini kwa nafasi anavukia hapa miti. Sasa alielewa ndio kisikisiki kilimtukia yule mzee.
Na kama tulivyoambia katika vichwa vya habari, administrator wa tarafa ya Moba ausikae na siasa pia uongozi ameweza kurudi nafasi yake ya kazi. Ilikuwa ni siku ya tano tarehe 6 mwezi wa 4 akitokea mjini Kalemie, ambako aliweza kuitishwa na waziri jimboni wa mambo ya ndani kwa kuweza kujifasiria kutokana na mastaki yaliyotolewa na watumiaji wa nyavu haramu ama filet mayan katika lugha la Kifaransa. Mastaki hayo yametungwa baada ya kuchomwa kwa kiwango cha nyavu haramu 26 mnamo tarehe 28 pale Moba Port nao viongozi wa kiserikali. Baada ya mazungumzo na waziri jimboni wa mambo ya ndani, administrator amesema kwamba aliweza kukutwa bila kosa kwa sababu mastaki hayo yamekuwa bila msingi wowote, lakini ameombwa kuzidi kuendelea kukataza matumizi ya nyavu haramu ndani ya ziwa Tanganyika tarafani Moba. Tumsikilize Kilila Laurent ambaye ni administrator musika na uongozi pia siasa, akijieleza kwenye mic ya mwenzangu Brett Kisimba.
Safari yangu nimeitwa na waziri wa mambo ya ndani. Ameniita kwa sababu wale mabwana tuliofungaka filet maya yao ile le 25 mwezi wa tatu, ile 21 filet au saki, puisque ilikuwa ni mitokoma ya masaki ile na mashini tano, walitoka hapa wakaenda kutushtaki mimi na auditeur pale Kalemie, wakisema kama tumeua watu mumaji na tumeuzisha 125 bandro yao. Ndio ministre aliniita niende anisikilize na mimi. Kisha mazungumzo, hakukuwa mazungumzo ya namna gani, ilikuwa tu ni kutupatanisha, kwa sababu wale wa bwana tangu walienda kutushtaki pale Kalemie, sisi na sisi tulikuwa tunawasubiri waje huku Moba tuwafunge. Sasa walikuwa wanaogopa kurudi, ndio waziri aliona kwamba haitawezekana wakija watu vile tafika nitawafunga kweli, kwa sababu wametusingizia kutushtaki uongo mbele ya kiongozi. Katika sheria ndio wanaita dénonciation calomnieuse na iko punissable 5 ans de prison ferme. Tulipashwa sisi, mimi kama mimi, kwa kuwa amenitaja, nilipashwa kuwapeleka kwa tribunal hapa kwetu Moba. Bahati nzuri waziri ameona kile kitu, ametuita, amenisikilizisha na wao wamejaribu kuomba msamaha na lakini waziri amewaambia huu msamaha mnaomba hapa kwenye ofisi yangu sio msamaha bado, mpaka mrudie kwenu mwende mumuombe msamaha kiasili. Ndio tunawachunga hivi tumefika. Na umo umo ndani ya mazungumzo waziri ameniambia tuendeleshe kazi na tuheshimishe arrêté, manake tuendelee kusaka filet maya. Alituambia kitu hicho tukiwa pamoja, tulikuwa na president wao, tulikuwa na bwana Keoma wa pale Kalemie, tulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Vumi, alikuwa mzee Amani.
Habari ingine katika taarifa hii ya habari, administrator wa tarafa ya Moba ameweza kutoa mwito kwa wazazi wa wanafunzi wa somo la sita la kiprimari pia kisekondari kuweza kuwashurutisha wakuu viongozi wa mashule waweze kuwapatia tiketi itakayotambulisha malipo kwa kushiriki kwenye mitihani ya kiserikali. Wito huyu umetolewa ilikuwa ni siku ya sita tarehe 7 mwezi wa 4 mbele ya wapasha habari ndani ya ofisi yake pale Nsongola. Kufatana na administrator huyu, hatua hii itasaidia kwa kuepuka mikokotano kati ya wazazi na viongozi wa mashule wakati wa mitihani. Tumsikilize administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kaeni Didier kwenye mic ya Star Extension Moba.
Wa finaliste wote tunawatangazia ya kwamba wawe wakalipa makuta ya frais ya participation. Wakati analipa makuta, ama ni muzazi au ni mwanafunzi, wamupe cheti, asipane makuta kwa mikono ya mwalimu bila kartasi ya kuonesha ya kwamba amekwisha kulipa. Kama finaliste analipa makuta au kama mzazi wa finaliste analeta makuta, inafaa waongozi wa masomo wamupatie cheti, kwani hatutaki mkorogano wakati mashindano inataka anja, kuepuka mkokotano wakati ya mashindano, bwana journaliste, kwani wakati wanaenda rudisha mtoto na mitihani inaanja, mara moya mtoto akili inaenda huku na huko, anapoteza mambo yote ambayo alikuwa amekwisha kujifunza.
Na mutajua kama wanafunzi wa somo la sita wa kisekondari ambao watashiriki kwenye mitihani ya kiserikali watalipa pesa kiwango cha 75,000 franga ya kikongomani ama 75,000 francs congolais, ambayo watalipa vipande viwili. Kwanza 50,000 watalipa mbele ya tarehe 20 mwezi wa 4 kwa mitihani ndogo, na franga 25,000 kwa mitihani ya kawaida watalipa mbele ya tarehe 15 mwezi wa 6. Na wale wa kiprimari ambao watashiriki kwenye mitihani ya mwisho ama TENAFEP watalipa franga 16,000 mbele ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu. Munaendelea kufata taarifa ya habari kutoka tarafani Moba kupitia Star Extension Media Pro. Mama moja anayekadiriwa kuwa na miaka 50 aliweza kufariki pale Kala, ilikuwa ni siku ya 4 tarehe 5 mwezi wa 4. Kifo chake kimempata baada ya kupigwa na mtu mmoja asiyejulikana. Ilikuwa ni siku ya pili asubuhi alipokuwa shambani mwake huko Kapambala. Kapambala ni mashamba ipatikanao yapata kilomita 4 kusini magharibi mwa muji wa Kala. Huku Kala ikipatikana kusini magharibi mwa tarafa ya Moba mnamo kilomita yapata 25. Na tumalizie na habari nyingine, wanafunzi wa chuo kikuu cha ISDR Kalemie wamekomesha makazi yao ya utafiti hapa tarafani Moba. Ilikuwa ni siku ya 5 tarehe 6 mwezi wa 4. Muda wa juma mbili ya kazi, wanachuo hawa wakisindikizwa na viongozi wao wamefanya utafiti katika sekta sita, ile ya kilimo, afya, kielimu, ukarabati na kazi ya kampuni pia na mazingira. Utafiti huo umefanyika kwenye eneo ya hapa Kirungu, Moba Port pia na katika vijiji vingine, na utafiti wao walianzia tarehe 26 mwezi wa 3. Muteba akiwa kiongozi wanafunzi hawa anashukuru namna viongozi wa tarafa ya Moba walivyowapokea pia na namna walivyoshirikiana wakati wa utafiti wao. Na ni hivi siku ya 5 wanachuo wote hao walikuwa mbele ya administrator kwa kupeleka ripoti yao ya kazi. Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro pote mnapatikana, tunaelekea mwisho wa taarifa hii habari, lakini kabla ya yote tuwakumbushe vilivyokuwa vichwa vyake. Mwili mmoja pasipo uhai wa baba mwenye umri wa miaka 71 uliweza kukutwa ukizikwa ndani ya mchanga kwenye kijito Kamilimba. Ilikuwa ni siku ya tatu tarehe 11 mwezi wa 4 mjini Katende pembeni ya ziwa Tanganyika. Mengi mutayafata baadaye. Na administrator wa tarafa ausikae na kazi pia siasa alimeweza kurudi nafasi yake ya kazi. Ilikuwa ni siku ya 5 tarehe 6 mwezi wa 4 akitokea mjini Kalemie. Basi lengo la safari yake mutayafata tu katika taarifa hii ya habari. Na ingine ambayo tuliweza kumiandalia ni kufariki kwa mama mmoja akikadiriwa kuwa na miaka 50 pale maeneo ya Kala mashambani Kapambala. Aliweza kufariki baada ya kupigwa na mtu mmoja asiyejulikana. Na taarifa hii ya habari kutoka Moba iliweza kusomewa na mimi Lucien Lienda. Kwenye upande wa ufundi tulikuwa naye Chief Executive Atanas Mukea. Sisi wote tulikuwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Lakini mkipenda tena kupata taarifa hii basi mtembelee kwenye YouTube, uandike Star Extension Media Pro, hata kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Star Extension Moba, utapata mengi kabisa. Na tuna wageni tu kwa herini.